Unajifanya bingwa wa kupenda dada, kumbe bingwa wa kutenda kuliko kupenda dada, tena una sifa ya kuogopwa kama defender dada.
Kundi la muziki linalotikisa katika ulimwengu wa burudani Bongo ya Moto Band, baada ya hatua ya msanii wenzao Aslay kuweka wazi mwanadada aliye katika uhusiano naye wa kimapenzi wiki chache zilizopita, wamefafanua kwa ujumla ni kwa nini kwa upande wao hawajafuata nyayo na kuweka wazi mahusiano yao kwa ujumla. Aslay ambaye ndio wa kwanza kufungua ukurasa huu ameeleza kuwa hatua hiyo imetokana na kukumbwa na misukosuko iliyotokana na kufuatwa na wanawake wengi, kitendo ambacho kilipelekea kuwekwa chini na uongozi wake, kuonywa na hatimaye kuamua kutulia na mpenzi wake aliyemtangaza. Tumsikize Aslay.
Mpaka naamua kumweka wazi sababu tayari nishamwamini Tulia. Aslay abaki kama Aslay. Zile skendo skendo mara yupo na huyu yupo na huyu. Skendo zilikuwa zinaniumiza kwa sababu mwisho wa siku hadi bosi wangu aliniweka chini akaniambia huko na huko nakuelekea sio pazuri. Nafikiri mimi kuwa na mtu ambaye niko naye sasa hivi, kuza msongamano wa wanawake ambao wao walikuwa wananitamani au wengine kutaka skendo na mimi sasa hivi.
Hebu niache, hebu niache. Unapita na dumu la petroli, hebu niache.
Kwa upande wa Enoch Bella, star huyu amesema kuwa yeye bado anasubiri kukua, Maroboso akishikilia pointi hiyo, wakati Beka akisisitiza kuwa Aslay ametoka kitambo, tofauti na wao ambao hawana muda katika game.
Bana sisi kwanza naweza kusema wakati wetu sisi bado wengine. Bado kwanza picha linaanza. Mimi sina bebe. Mimi nipo. Itafika kipindi. Kipindi changu kitakachofika mimi cha kwa mimi na bebe na nitakwambia mimi nina bebe. Sitokuficha kwa sababu tayari ndevu zitakuwa tayari imeshakomaa, kidevu kimekomaa, kitakuwa kama mjomba Beka pale. Mimi nitakueleza mimi sasa hivi nina bebe na sikufichi.
Eti ametuma shoga zake waje kunambia, roho inamuuma, kidudu penzi kinamsumbua.
Hamna kitu kama hicho. Kwanza mimi labda naweza kusema nashukuru kwa sababu shemu lake kwanza anapiga msosi mtamu. Unajua kuna mazingira shemeji katutengenezea. Hamna shemeji lazima tubabulie. Atubabulia mashemeji zake tunababua fresh. Lakini mimi kifikia, unajua kidevu changu mimi bado hakijachangamka sana. Si unakiona mwenye kina malaika. Kikichangamka kama kushoto hapo. Usiona kushoto kulivyo. Kikichangamka kama hivi usiogope, lazima niweke chombo ndani.
Yako mimi wa Kilungule, mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule.
Shauri zako umeshikwa na polisi, hizo ni zako. Shauri zako.
Tukio la kuvamiwa na kuibiwa kwa mtayarishaji muziki Teddy B wa nchini Kenya mwanzoni mwa wiki limekuwa na athari kubwa sana kwa upande wa kazi zake, ambapo licha ya kuibwa vifaa vya kufanya kazi yake, wezi wamedaiwa kutokomea na rekodi nyingi na pia project za wasanii ambazo hazikuwa zimekamilika. Mtayarishaji muziki huyu amekuwa na wakati mgumu kwa siku zote hizi za wiki mpaka sasa kuwatuliza wateja waliokuwa wanafanya kazi nao, hizo ambazo nyingi zilikuwa zikifanyika chini ya mikataba maalum, na vile vile kushirikiana na polisi kushughulikia tukio hilo zima la uhalifu. Teddy B ameelezea wateja wake wote kuwa anaendelea kutafuta suluhisho kwa tatizo hilo na atakuwa akiwaeleza kila hatua ambayo imefikia kuhusiana na swala hilo. Teddy B, kaza moyo bro, pole sana.
Mpenzi ya Biblia yakwambia we ukimwi upo wewe.
Star muziki kutoka nchini Marekani Pharrell Williams amekuwa kivutio kikubwa katika tamasha la muziki la Mawazine nchini Morocco ambalo linafanyika kwa mara yake ya 14 sasa nchini humo, liko inatarajiwa kufikia kilele Juni 6 mwaka huu. Tamasha hilo linakuwa ni la kwanza pia katika historia ya Pharrell kufanya huko nchini Morocco mbele ya mashabiki zaidi ya 180,000 ambao pia kundi mahiri la P Square kutoka Nigeria limekuwepo kutumbuiza. Tupate burudani hiyo kali.
Tafuta taipo yako. Ya Moto Band, ya Moto Band, ya Moto Band. Tunaangalia E-Newz African Television Hala 5. Usiondoke hapo wewe.
Yeah, burudani sehemu ya maisha ya kila siku. Zime Dominic Nyefa katika Alpha Vile kuna brother hapa na Baby Drama amependeza kabisa, anasema call me Jamalis Selemba all the way from Kabogo, mwisho wa reli Kigoma. Nipo na yule yule mtoto machachari Shadia Sadik. Huwa tukosi kuangalia E-Newz, tunatoa gwala kwa Athman Yusuf Kitwala, Tony Thomas na wote Hala 5. Thank you. Amna noma Jamali Selemba. Kuna brother mwingine anasema nikiwakilisha vyema top 3 niggas, call me Mzalendo Moro ndio home, Frank Sango Morogoro Kionda tena. Mshikaji wangu kwa Morogoro huko huko juu sana. Mkali wa E-Newz Hala 5 kwa nangu wa nguvu Hiza Mpare Ras Sanli, bila kumsahau mpiga picha wangu Malima Enoch. Thank you very much. Keep on watching your station. That's EATV. Keep it real.
Thank you, Uncle.